Kuna haki aina mbili, kuna haki ya Allah na kuna haki ya binadamu. Na ndio maana ukirudi katika qaida ya fiqhi, haqullahi mabniyun ala almusamaha wa haqu bani adam mabniyun ala almushahana. Haki ya Allah siku zote imejengewa msamaha, na haki ya mwanadamu siku zote imejengewa ugomvi. Yawezekana mwanadamu akalifanya kosa, Allah tabaraka wa taala akasubiria toba ya mwanadamu yule, yule mwanadamu akirudi kwa Allah tabaraka wa taala akajutia, Allah tabaraka wa taala anamsamehe, kwa sababu yule mwanadamu alikosa haki ya Allah. Lakini tatizo lipo katika haki ya pili ya mwanadamu. Haqu bani adam mabniyun ala almushahana, haki ya mwanadamu imejengewa ugomvi. Yani hata huyo Allah hawezi akakusamehe ikiwa umefanya kosa kwa haki ya mwanadamu, labda umemzinia mkewe au ulimsengenya. Basi ili Allah akusamehe, urudi kwanza kwa yule uliyomfanyia kosa, yule mwanadamu, ukatadhar kwake, ukamtake radhi, ukamwambie kwamba nilikuzinia mke wako au nilikusengenya moja mbili tatu. Akikusamehe yule mwanadamu, Allah tabaraka wa taala na yeye atakusamehe. Kwa hiyo katika haki mbili hizi, naona haki ya mwanadamu imekuwa ngumu zaidi. Tuchunge sana hizi hukuki za watu. Ipo hadithi ambayo inaonesha ugumu wa haki ya mwanadamu. Bwana Mtume ilifika hatua akasema, la an yazni arrajulu bi'ashri niswatin, mwanaume mmoja kuwazini wanawake 10 wa jirani yake, aisaru alaihi, jambo hili ni jepesi. Aisaru alaihi, yani mtu kuwazini wanawake 10, aisaru alaihi, jambo hili ni jepesi katika madhambi, min an yaznia, kuliko mtu kumzini mke mmoja wa jirani yake, kwa sababu anakuwa ametekeleza jambo ambalo yani amefanya salb, kapora haq ya jar, ya jirani. Umuhimu wa hukuki za jirani, na hii ni haqu bani adam, hii ni haki ya mwanadamu. Kwa hiyo utakuta haki ya mwanadamu ni ngumu, kitu ambacho inatakikana watu wakichunge sana, ndugu zangu katika imani. Katika hayo hayo ya jirani, Bwana Mtume alikuwa anasema, mazala Jiberilu yuswini, hakuwacha kuwa Jiberilu ananihusia mimi kuhusiana na jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu sayuwarithu, kwamba yeye atamrithisha, atampa mirathi, sehemu ya mirathi yangu atampa jirani. Kutokana na nini? Mwanadamu mwenzako ana haki, inatakiwa kuchunga sana haki ya jirani. Lakini neno haki ya binadamu imekwenda mbali zaidi. Na kwa nini tuizungumze haki ya mwanadamu sana kuliko haki ya Allah tabaraka wa taala? Kutokana mimi na wewe tunafanyiana miamala kila kukicha, lakini Allah tabaraka wa taala, pamoja kwamba tunamfanyia miamala kila kukicha, Allah tabaraka wa taala ana khiari katika maamuzi yake. Imma akitaka anaweza akakuadhibu au akitaka akakusamehe. Lakini haki ya mwanadamu, ndugu yangu, ukiingia katika haki ya mwanadamu, hii lazima wewe uiletee toba. Annadamu Tauba, lazima uijutie, lazima uwe na process za kumfanya Allah tabaraka wa taala akukubali katika hiyo toba yako na majuto yako, na lazima umfuate mwenyewe ambaye umemkosea. Leo watu wangapi leo tunasengenyana? Leo watu wangapi wanazidi wanawake za majirani zao? Leo watu wangapi hawaongei na majirani zao? Bali ilifika Mtume akasema, akrim jaraka walau kana kafiran, mkirimu jirani yako hata kama akawa ni kafiri, kuonesha umuhimu wa huquq aljar, haki ya jirani ni kitu muhimu sana ndugu yangu katika imani. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tustafidi ni hili ambalo leo nimelisema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, niwaambie tu tufuatilie vipindi vyetu ambavyo kila siku tunawaletea, vina faida kubwa, lakini usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Junja TV. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.